Welcome back. You're watching News Desk. I'm here for Business at One. My name is Kelley Boss. Now, pending bills here, pending bills there. Today, coffee farmers from of heavy up to 6.8 billion Kenyan shillings. And something about the government being urged by TVETs to release their funding, because TVETs are looking to enroll up to 2 million new people. That means that's a growth from 0.5 million. And with the grappling standard of equipment that they have, they're urging the government to release funding. But we start with green energy, where despite the alarming health and environmental risks linked to traditional cooking fuels, a majority of Kenyan households continue to rely on charcoal and firewood. A 2019 study by the Ministry of Energy revealed that 64% of Kenyan households still depend on solid fuels. But in a quiet village of Gede in Kilifi County, change is simmering. Margaret Mwaro is among a growing number of locals embracing biogas technology, transforming dairy farming waste into clean, renewable energy. Now, our reporter Levis Musumba visited her home to witness how this green shift is saving costs, conserving forests, and protecting community health.
In rural Kenya, over 64% of households still rely on charcoal and firewood, as cleaner fuels remain out of reach for poor households.
Kabla ya biogas kuja ilikuwa napika na hizo kuni na zilikuwa zinanitatiza tayari mimi binafsi, manake nikipika na kuni nitaumwa na kichwa.
Robi, mambo? Niko sawa.
Ziko na changamoto hizo kuni, manake huo moshi tayari unaniumiza macho. Hata hivi nangoja miwani hivi, wakati wote wataniita nikachukue miwani, wanasema ni miwani, macho ndio magonjwa.
But here in Gede Village, Kilifi County, Margaret Mwaro is writing the script. She is not just a dairy farmer, she is powering her home using waste from her own cows. Margaret installed a biogas digester that transforms cow dung into clean cooking gas.
Ikitoka kule inakuja hapa. Hapa ndo kuna fumu ile nani gasi sasa. Ndio gasi ikitoka hapa yaja hapa, kuna pipe hapa. Inaingia na hapa mpaka ingie na hapa. Pipe ndio ile inapeleka gasi jikoni kule. Alafu hapa ndio inakuja ile mbolea.
The turning point came when Kenya Marine Fisheries and Socio-Economic Development Project KEMFSED donated an additional cow, boosting both milk production and biogas output.
Nilikuwa hata si niko na hiyo biogas, lakini ng'ombe zilikuwa hazitoshi. Ndio nikasikia mambo na KEMFSED, wakatubariki na ile ng'ombe. Sasa huyo wangu naye ukaja changamoto, nikamuuza kwa sababu ya school fees. Ndio nikaomba zile mbili sasa. Kuchanganya na hii ya KEMFSED naona itanisaidia venye hata naona iko karibu kuzaa.
The shift to biogas has had a ripple effect, reducing indoor air pollution, lowering carbon emissions, and improving family health and household income.
Mwanzo haina shoti, hata ukasahau ukalala uko moto unawaka, haina shoti hiyo. Nikasema basi inaweza kunisaidia hii.
She now saves 7,000 Kenyan shillings every month that was once used for purchase of firewood. Now she is training other women in the community, creating a movement that is helping families cut costs and build resilience through green energy.
Nategemea na kuna la futi 3, kuna la futi 6 na la 10 na hata 70 kulingana na uwezo wako, lakini langu ni la futi 6.
Across Kenya, the demand for clean, affordable energy is growing. Scaling biogas offers not just a solution for families, but an opportunity for green entrepreneurs, tech developers, and policymakers to drive sustainable economic growth. For Kenya's rural economy, biogas may just be the next frontier of sustainable innovation. Levis Msumba, KTN.
Decried the heavy pending bills owed to them by the government. The farmers asked the state to expedite the debt payment, further opposing government's plan to pay farmers individually when their coffee is sold instead of through cooperatives.
Kama kuna kitu inaua kahawa Kiambu, tumegojea tusikie mumelipa. Je, wamelipa? Ukumbushe rais, pesa ya Madeni bado tunangojea, na ni mwaka huu, si next year.
Kabla mwaka huu uishe, rais mwenyewe ako committed kulipa hiyo madeni ya 6.8.
Amesema pesa itaingia kwa M-Pesa ya mkulima. Hiyo ni shida, itakuwa shida kubwa sana, sababu factory zetu na society zetu itaenda zitaanguka.
Kulipa pesa in terms of dollars direct to the farmers account. Hiyo kwa maoni zetu wakubwa wakulima tumeona itaua cooperative, itaua society za kahawa.
Now, the government has been urged to release the much requisite funding to technical and vocational education to training institutions. Most TVETs continue to grapple with substandard equipment at a time when the enrollment to the institutions is set to grow from 500,000 to 2 million.
DJ, ukuwe rada na wimbo wao ule waliokupa. Ni Msungu, tunaye mgeni wetu wa heshima kutoka katika shule yetu ya sekondari Jack nzuri, na Waswahili wanasema siku njema huonekana asubuhi.
TVETs zikuwe equipped na tupate instructors. Kuna kujenga. Usipopewa the necessary equipment, then again you can't actualize the dreams of our young people. Na tuko pia na kazi majuu. Kama umejitoa na unataka kujaribu majuu, na majuu sio Saudia peke yake, majuu ni German, majuu ni Switzerland, ni Canada. Kama umejitoa na uko roho juu, tunaweza fanya through unison so that it is structured.
So with your skill, you are able to go and work anywhere in this world. So what we are encouraging you is please take your skills seriously and don't let us down. We have had people who have very, very good certificates. They go for those interviews of Kazi Majuu. They are taken and brought back after 2 weeks. Why? Because the certification and the skill do not match.
Well, the rainy seasons are here and not a better time to plant trees. Now, farmers in Ndia, Kirinyaga County have benefited from 15,000 macadamia and Hass avocado seedlings. The initiative comes at a rainy season which is viable for these trees to grow. This is set to go a long way, not only to conserve environment, but economically empower the residents in the long run.
Na wito wakati huu wa mvua, tafadhali mvua isipotelee chini, at least mtu ahakikishe amepanda kitu na amefanya kitu kwa shamba yake, mvua isipotelee chini tu. Na ndio tunauliza serikali iweze kusupport hii initiative, sababu hii initiative ni ya mtu individual na kampuni zake. So kama serikali inaweza chip in iweze kutusaidia na iweze kufanya empowerment kwa raia, ni jambo la busara sana.
Well, that story does it for Business at One, but grab a copy of the Standard to read more business stories on the financial pullout. But coming up next is sports with Robinson Okenyi.